السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته، إنه قد فاز المتقون. Enyi watu waja wa Allah, na kuhusieni katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumtii yeye Allah subhanahu, kwani kwa hakika kufuzu kulokuwa kukubwa duniani na akhera kumefungamanishwa katika jambo zima la taqwa. Laqad khalaqa Allahu al-khalqa wa qaddara lahum arzaqan wa ajalan. Hakika ya Allah jalla fi ula khalaqa al-khalqa, ameumba viumbe, wa qaddara lahum, baada ya kuwaumba akawakadiria hao viumbe, arzaqan wa ajalan, riziki zao akazikadiria na muda wao wa kuishi hapa duniani Allah akaukadiria. Watakaffala rizqahum binafsihi, Allah akadhamini riziki za viumbe kwake yeye. Jambo la riziki Allah akalidhamini yeye, hakuna ambaye alimwachia niaba. Watakaffala rizqahum binafsihi, Allah akachukua dhamana riziki za waja kwa nafsi yake. Faqala Allahu jalla fi ulah, Allah akasema tabaraka wa taala, nahnu narzuqukum wa iyyahum, sisi twakuruzukuni nyinyi, nyinyi wauaji tunakuruzukuni nyinyi, wa iyyahum, na hao ambao mnawaua kwa sababu ya kuchelea ufakiri, nao pia tunawaruzuku sisi. Lakini kadhalika Allah jalla fi ula akasema katika suratul Isra, nahnu narzuquhum wa iyyakum, kwamba sisi tunawaruzuku wao ambao mnawaua na nyinyi kadhalika tunawaruzuku. Faqad takaffala Allahu rizqal ibadi binafsihi, Allah amedhamini riziki za waja yeye mwenyewe. Faqala Allahu jalla fi ula, wa fis samai rizqukum wama tu'adun. Wa fis samai rizqukum, riziki zenu nyinyi ziko juu, wama tu'adun, na yale ambayo mmeahidiwa basi yako juu. Faya ibadallah, enyi waja wa Allah, fallahu ta'allaqa rizqa biasbabin hissiyya wa ma'nawiyya. Allah jalla fi ulah amefungamanisha jambo la riziki katika sababu ambazo ni hisia, tunaweza kuzifanya, Tukaziona athari zake. Lakini kadhalika Allah amefungamanisha jambo la riziki katika sababu ambazo ni maanawia. Fafallahu jalla fi ulah, Allah subhanahu wa ta'ala taallaqa, Allah amefungamanisha rizqan lilibadi, rizqi za waja, biasbabin hissiya, kwa sababu ambazo tunazifanya kwa mikono yetu, kwa sababu ambazo tunaziendea kwa miguu yetu, kwa sababu ambazo tunapambana nazo katika maisha. Lakini kadhalika Allah jalla fi ula amefungamanisha jambo la riziki za waja katika sababu ambazo ni maanawia za kurudi kwake yeye Allah jalla fi ula. Ametaja al-Imam al-Bazzar katika musnadi wake min hadithi Rifaa ibn Rafi' radhiyallahu anhu, kwamba Rifaa anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sala na salamu ziwe juu yake aliulizwa yeye, ayul kasbi atyab, chumo lipi ni bora? Ayul kasbi atyab, ewe mjumbe wa Allah, ninakuuliza chumo lipi ni bora? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, amalu rajuli biyadihi, ni ile kazi anayoifanya mtu kwa mkono wake, ama hili chumo lake ni bora. Si hilo tu, wa kullu bai'in mabrurin, na kila biashara ambayo imekuwa ni njema, biashara ambayo imetimu masharti ya biashara, basi hili ni chumo lilokuwa bora. Fa ya ibadallah, enyi waja wa Allah, wajibu wetu kuziendea zile sababu za hisia bila ya kusahau zile sababu ambazo ni maanawia. Sababu alhisia, fa ahalla Allahu lana albay'a, Allah amehalalisha kwetu sisi biashara, wa harrama riba, lakini Allah akaharamisha kwetu sisi jambo la riba. Faqala Allahu jalla fi ula, wa ahalla Allahu albay'a wa harrama riba. Allah amehalalisha biashara, Allah ameharamisha jambo la riba. Hizi ni sababu hisia, watu wanatakiwa waziendee kwa uchangamfu uliokuwa mkubwa. Bal Nabiyullah Zakaria alayhi salam, bali mtume wa Allah ambaye ni Zakaria alayhi salam, kana najjara, alikuwa ni fundi seremala. Nabiyullah Zakaria alikuwa ni fundi seremala, kama rawa al-Imam Ibn Majah al-Qazwini katika sunani yake min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kwamba mtume wa Allah Zakaria alikuwa ni najjar, kwamba walikuwa ni wepesi wa kuziendea zile sababu ambazo ni hisia. Ukirudi katika tarehe, Nabiyullah Zakaria alayhi salam anatokana na nasab iliyokuwa bora. Yeye mwenyewe ni mbora kwa nidhamu yake na utukufu wake, si wa kufanya kazi ya kupasua mbao akaanza kupambana nazo kwa kifua chake, lakini Allah jalla fi'ala amejaalia jambo hili kuwa ni sababu ya kuiendea riziki yake ya halali. Nabiyullah Zakaria kana najjara, mtume wa Allah Zakaria alikuwa ni mpasua mbao. Hizi ni katika sababu ambazo ni hisia. Khutba yetu insha Allahu taala tumekusudia kuzizungumza asbabul maanawiya fi jalbi al-arzaq au fi jalbi rizqi al-ibad, sababu za kimaana ambazo zinavuta riziki za waja. Wa min al-asbabi al-maanawiya, na miongoni mwa sababu za kimaana allati tajlibu rizqa, sababu ambazo zinavuta, zinakaribisha, zinaweka karibu riziki za waja, taqwa Allahi subhanahu wa ta'ala, ni jambo la kumcha Allah jalla fi'ala. Enyi waja wa Allah, yule ambaye anasikitika na maisha kuwa magumu, fa alaikum bitaqwa Allahi ya ibadallah, jilazimisheni na kumcha Allah jalla fi'ala, jilazimisheni na kuchunga ibada ya sala, kwa sababu kwenye uchamungu ndiko ambako Allah jalla fi'ala amefungamanisha riziki za waja. Ametaja al-Imam Ibn Majah, kadhalika al-Imam al-Baihaqi, hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu yake amesema, ayuhannasu, enyi watu, ittaqullaha, mcheni Allah jalla fi'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam Amekaa mbele ya masahaba wake anawakumbusha jambo la kumcha Allah, kisha akasema wa ajmilu fi talab, na fanyeni uzuri katika utafutaji wenu wa riziki. Wa ajmilu fi talab, fanyeni uzuri, lipambeni jambo la utafutaji wa riziki. Fa inna nafsan lan tamuta, kwani kwa hakika nafsi haitofikia wakati wa kuondoka duniani, hatta tastawfiya rizqaha, mpaka nafsi hii itimize riziki zake. Wa in abtaa anha, hata kama riziki hiyo itachelewa. Fattaqullaha ya ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tena, fattaqullaha, mcheni Allah, wa ajmilu fi talab, na fanyeni uzuri katika utafutaji wenu wa riziki. Mchungeni Allah kwenye biashara zenu, chungeni maamrisho ya Allah na makatazo ya Allah katika vibarua vyenu. Kibarua ambacho kinakuzuia na uchamungu, hicho si kibarua. Ikiwa ni kibarua lakini kinakuzuia na ibada ya sala, tambua kwamba hicho si kibarua, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutaka sisi tumche Allah na tufanye vizuri katika utafutaji wetu. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, khudhu ma halla, chukueni kile cha halali, wada'u ma harum, na acheni kile ambacho ni cha haramu. Fattaqullah, mcheni Allah. Wa min asbabi almanawiya fi jalbi arzaqi alibad, miongoni mwa sababu za kimaana, sababu ambazo zinavuta riziki za waja ni taqwa Allah jalla fi ula, ni kumcha Allah jalla fi ula. Faqala Allah fi muhkami tanzili, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yeyote ambaye atamcha Allah jalla fi ula yaj'al lahu makhraja, Allah atamfungulia mlango wa kutoka maisha magumu uliyokuwa nayo. Chunga mipaka ya Allah jalla fi ula, tambua lililokuwa la haram, tambua lililokuwa la wajibu. Hapa ndipo ambapo utafikia katika ukomo wako. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yeyote ambaye atamcha Allah jalla fi ula yaj'al lahu makhraja, Allah atamjalia mapito ya kutoka katika hali ngumu aliyokuwa nayo. Si hivyo tu, wayarzuquhu min haythu la yahtasib, Allah jalla fi ula atamruzuku mtu huyu min haythu la yahtasib, katika namna ambayo yeye mwenyewe haitarajii, yeye mwenyewe haitarajii. Qala al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi, amesema al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi, yarzuquhu, kwa maana Allah atamruzuku min jihatin la takhturu bibalihi, katika namna ambayo akili yake haiwezi kufikiria kwamba hapa atapata riziki ya Allah na uokovu wa Allah jalla fi ula. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu wakati anatafsiri maneno ya Allah wayarzuquhu min haythu la yahtasibu, anasema min haythu la yarju, katika namna ambayo haitarajii, wala ya'mal, wala haitegemei. Fa ya ibadallah, enyi waja wa Allah, fataqwallahi, jambo la kumcha Allah jalla fi ula ni katika msingi wa Allah jalla fi ula kutufungulia katika ugumu wa maisha tuliyokuwa nayo, katika pirika za kutafuta kuanzia asubuhi mpaka jioni. Faqala shairu, amesema mshairi, alaika bitaqwa Allah, jilazimishe na kumcha Allah. Wa in kunta ghafila, in kunta ghafila, ikiwa wewe ni mwenye kughafilika, jilazimishe na kumcha Allah. In kunta ghafila yaatika bil arzaqi min haythu la tadri, zitakujia riziki wewe kwa namna ambayo huitarajii. Zitakuja riziki za Allah hali ya kuwa zatoka juu, zitakujia riziki za Allah hali ya kuwa zatoka chini, lakini zitakujia riziki za Allah zitokazo katika mikono yenu nyinyi wenyewe baina yenu. Fa ya ibadallah, enyi waja wa Allah, rudi katika mujtama ambao kwamba wewe unaishi. Hebu irejeshe akili yako katika maisha ambayo unaishi. Hali za Waislamu zikoje katika jambo la kumcha Allah jalla fi'ula na zile riziki zao walizokuwa nazo? Mtu akawa hajali yeye ule ulingano wa yule mwenye kulingania, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, njooni katika ufaulu wa duniani na akhera, Njooni katika ufaulu wa duniani na akhera, akawa mtu bado anaendelea na kikao chake au na kibarua chake. Huu sio katika mwenendo wa wema waliotangulia. Wa min asbabi almaanawiya fi jalbi arzaqi alibad, na miongoni mwa sababu ambazo zinavuta riziki za waja, miongoni mwa sababu ambazo kimaana ambazo zinavuta riziki za waja ni silatur rahim, ni jambo la kuunganisha udugu, jambo la kuunganisha udugu, jambo la kuunganisha udugu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza waja wake katika jambo la kuhimiza kuunganisha udugu wao waliokuwa nao, na athar inayopatikana katika kuunganisha koo basi sio nyingine bali Allah jalla fi'ala anafungua milango ya riziki kwako wewe. Ametaja al-Imam al-Bukhari, kadhalika al-Imam Muslim katika sahihi zao, hadithi kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu yake amesema, man sarrahu, yeyote ambaye anapendezeshwa yeye, yeyote ambaye anafurahishwa yeye, an yubsata lahu, kukunjuliwa yeye, fi rizqihi, katika riziki zake. Yeyote ambaye riziki zake anataka zikunjuliwe, wayunsa lahu fi atharihi, na parefushwe ule muda wake wa kuishi duniani, patiwe baraka katika maisha yake, falyasil rahimahu. Jawabu Mtume sallallahu alayhi anasema basi naunganishe udugu wake, aunganishe koo yake ambayo anatembea nayo. Angalia hali za watu walizokuwa nazo. Yule mtu ambaye Allah jalla fi'ala ametaka aunganishwe, yeye akawa ni mwenye kukatwa, imma kwa sababu ya kipato cha mtu alichokuwa nacho, akaona hana thamani kukaa katika maisha yake. Yule ambaye Allah jalla fi'ala anaamrisha jambo la kuungwa udugu, Allah anasema wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal, na wao ni wenye kukata kile ambacho Allah ameamrisha kuungwa. Mufassirin wamekwenda kwamba huu ni ukoo, huu ni udugu. Ikiwa hali ni hii, ikiwa hali ni hii ya kuunga udugu, hebu iangalie athar ya kuunga wazazi wawili, baba na mama, kuna athari gani katika utafutaji wako wa riziki? Wachunge wazazi wawili ndugu yangu, lakini chunga familia yako uliyokuwa nayo, athari yake Allah jalla fi'ala atafungua ile milango ya utafutaji wako wewe. Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi an-nabiyil amin Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ومن الأسباب المعنوية التي تجلب أرزاق العباد، miongoni mwa sababu ambazo za kimaana, miongoni mwa sababu za kimaana ambazo zinavuta riziki za waja, taqwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni jambo la kumcha Allah jalla fi ula. Lakini jambo la pili ni silatur rahim, jambo la kuunganisha udugu na kuunganisha koo. Jambo la tatu an-nikah, ni jambo la ndoa. Jambo la ndoa, Allah jalla fi ula amefungamanisha katika ndoa, huko ndiko kwenye riziki za watu. Faqala Allahu jalla fi ula wa ankihul ayama minkum, enyi mawali waozeni wale ambao hawana wake miongoni mwenu nyinyi, waozeni wanawake ambao hawana waume miongoni mwenu nyinyi. Wa ankihul ayama minkum, na waozeni hawa wanawake ambao hawana waume, na wapeni wake hawa wanaume ambao hawana wake. Wasalihina min ibadikum, na wapeni wake hawa waungwana katika waja wenu. Wa imaikum, na vijakazi wenu vile vile waingizeni katika ndoa. Allah akasema in yakunu fuqaraa, ikiwa wao ni mafakiri, yughnihimullahu min fadli, basi Allah atawatosheleza wao kwa fadhila zake. Wallahu wasi'un alimun, Allah yeye ni mkunjufu wa kutoa. Muradi wa kuwa mtu ameingia katika ndoa, basi atambue kwamba Allah yeye ni wasi', Lakini kadhalika Allah ni alimun, Allah yeye ni mjuzi, anamfahamu nani ampe na nani asimpe. Wakati Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akiyafasiri maneno ya Allah jalla fi ulah, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli, anasema iltamisul ghina fi nikahi, tafuteni utajiri katika jambo la ndoa. Iltamisul ghina, tafuteni utajiri fi nikahi, katika ibada ya ndoa, kwa sababu Allah jalla fi ulah amefungamanisha utajiri, riziki za watu katika ibada ya ndoa. Kisha akawa anasoma maneno ya Allah, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi. Lakini kadhalik Umar bin Khattabi radhiyallahu anhu anasema ajibtu liman ibtagha alghina bighairi nikahi, ajibtu, nimeshangazwa mimi, liman ibtagha alghina, kwa yule ambaye anatafuta utajiri bighairi nikahi, kupitia nyenzo isiyokuwa ya ndoa. Ayuha shabab, ayuha shabab, enyi vijana, enyi vijana, mtakeni msaada Allah jalla fi ula, mtakeni msaada Allah jalla fi ula wa kunyookewa na kukunjukiwa na riziki zenu katika jambo la ndoa. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam anasema thalathatun, watu watatu, haqqun ala Allahi aunihim, ni haki ya Allah, amejilazimisha Allah kuwasaidia wao katika watu watatu. Wanakihu alladhi yuridu alafaf, ni yule muoaji, ni yule mwanandoa ambaye amekusudia kuingia katika ndoa kwa dhamira ya kujizuia na machafu na madhambi, basi huyo asihofu. Allah jalla fi ula amechukua dhamana kwamba yeye Allah atamsaidia. Hofu yako iko wapi? Wa kaifa takhafu alfaqra wallahu raziqa faqad razaqa at-tayra wal-huta fil bahr, kama qala ash-sha'ir. Wa kaifa takhafu alfaqra, vipi uogopee fakiri? Wallahu raziqa, hali ya kuwa Allah ndiyo raziq. Faqad razaqa at-tayra wal-huta, Allah yeye ndiye amemruzuku ndege na akamruzuku samaki fil bahar, katika bahari. Kwa nini Allah jalla fi ula aweze kumruzuku ndege na kumruzuku samaki, aje ashindwe kukuruzuku wewe ambaye amekuletea mtume, akakuletea kitabu, akakupa sheria, akakupa kila miongozo, hali ya kuwa unafika katika salama ya akhira yako na dunia yako? Fattaqullaha ya ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah, mcheni Allah enyi waja wa Allah, na tambueni ya kwamba anna rizqa biyadillah yu'tihi man yasha, riziki ipo katika mikono ya Allah, Allah humpa amtakaye. Wa min al-asbabi al-ma'nawiyya allati tajlibu arzaq al-ibad, miongoni mwa sababu za kimaana ambazo zinavuta riziki za watu ni iktinamu wakti al-bukur, ni watu kupatiliza ule wakati wa mapema, ule wakati wa baada ya swala ya alfajiri. Upatilizeni muda ule katika mambo ya kheri, upatilizeni muda ule katika utafutaji wenu wa riziki, kwa sababu ametaja al-Imam Abu Daud rahmatullahi ta'ala alayhi hadithi kutoka kwa mama wa waumini Aisha radhiyallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mtume sallam alikuwa akiomba, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ewe Allah jalla fi ula, tia baraka kwa umati wangu, fi bukuriha, katika mapema yake, katika asubuhi yake ya mapema, asubuhi ya mapema. Allah jalla fi ula amefungamanisha riziki za waja. Wakati al-Imam Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi akiyazungumza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, dua hii Allahumma barik li ummati fi bukuriha, katika Madariji Salikin, basi alikuwa anasema minal makruhi inda salaf, ni katika mambo yenye kuchukizwa mbele ya salafu salih, an-naumu baina salati subhi wa tulu'i shams, ni katika jambo la makruhu kwa salaf kulala baina ya sala ya alfajiri na kuchomoza kwa jua. Wakati huu ni makruhu, fa innahu waqtu ghanima, wakati huu ni wakati wa mavuno, wa waqtu nuzuli al-arzaq, Na huu ni wakati wa kuteremka riziki za waja, wa hulul baraka, na huu ni wakati wa watu kutiliwa baraka katika mambo yao waliyokuwa nayo. Wakati kipindi hichi kinapita, wewe mgongo wako umeuweka kwenye malalo yako, hii baraka, hii riziki itakuwa karibu wewe na wewe katika namna gani? Fattaqullaha ya ibadallah, mcheni Allah enyi waja Allah, patilizeni ugumu wa maisha ambao unawakabili watu katika zile sheria ambazo ni sababu hisia, pamoja na kuenda katika sababu hisia, lakini kuna mlango wa asbabu maanawiya, katika mlango wa kimaana. Katika hilo ni jambo la taqwa Allahi jalla fi'ala, kumcha Allah tabaraka wa taala. Simama katika maamrisho ya Allah, kaa mbali na makatazo ya Allah jalla fi'ala. Hapa utaona namna gani Allah anakufungulia. Kwa hiyo usiwe mvivu wakati wa sala kufunga duka lako kwa ajili ya kutekeleza ibada ya sala. Usiwe mvivu wewe mwenyekiti wa kikao kukifunga kikao chako wakati wa ibada ya sala, wajumbe wakahudhuria ibada ya sala kwa jamaa, kwa sababu Allah atatia baraka katika hilo. Ikiwa wewe ni seremala, basi usione tabu kuuacha msumeno wako na nyundo yako kwa ajili ya kutekeleza ibada ya sala. Ikiwa wewe ni mkulima, basi jembe lako liweke pembeni wakati wa ibada ya sala. Fattaqullah, msingi wa mwanzo ni taqwa Allah. Lakini jambo la pili ni silatu rahim, kuunganisha udugu, kuunganisha koo. Jambo hili Allah jalla fi'ala ametuamuru ndani ya Qur'an. Allah jalla fi'ala ametutaka tuunge koo zetu. Ungeni koo kwa ile ya wajibu na ule wa mbali. Wale jamaa wa karibu ni jambo la wajibu, na wale ukoo wa mbali ni katika jambo ambalo ni istihbab. Lakini jambo la tatu kadhalik katika mambo ambayo tumeyataja, an-nikah, tafuteni utajiri katika jambo la ndoa. Lakini katika jambo la nne ni ightinam, ule wakati wa mapema. Hebu patilizeni wakati wa mapema. Nasalullah an yuwaffiqana ala alhaq. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا، اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا، اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا. وإن كان بعيدا فقربه يا رب العالمين، وإن كان بعيدا فقربه يا رب العالمين، وإن كان حراما يا رب فحلله، وإن كان حراما فحلله يا رب، وإن كان في السماء فأنزله يا رب، وإن كان في السماء فأنزله، وبارك لنا فيه يا رب العالمين. اللهم أرنا حق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. آمين آمين. سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم.